Twende jikoni. Twende jikoni.
Hello my lovely people, as we all know, kila Ijumaa tunakutana hapa hapa ST Bongo channel namba 161 antena na 401 dishi kwenye kipindi chetu pendwa cha Twende Jikoni, tukijifunza recipe mbalimbali ya vyakula kutoka Tanzania lakini pia nje ya Tanzania. And as always your host is me, Morton Paul, lakini pia usisahau kutufuatilia au kutufollow kwenye social media platform zetu za ST Bongo, ingia Instagram au TikTok, ingia andika ST Bongo tufollow kupata updates mbalimbali zinazohusu mapishi, fashion na mambo mengine yote ya kidunia. So leo jikoni kwetu as usual lazima niwe na chef na ningependa jitambulishe ni nani, lakini pia anafanya nini leo, anafanya nini na jikoni kwetu anatupikia nini na anatumia viungo gani. Karibu sana jikoni.
Okay, kwa majina rasmi naitwa Juma Misosi, ndio jina almaarufu kwenye Instagram, ndio naitumia, ndio ambalo mpaka sasa hivi limenifanya mimi niwepo hapa. Sasa siku ya leo nitakuja na wali wa maziwa, maziwa nazi, yani wali maziwa nazi pamoja na sangara ambaye nitampika kwa recipe inaitwa Ice Milk Bath Marinade. Nayo nitamarinate kwa njia ya maziwa.
Okay, na ni vitu gani ambavyo utavichanganya kwenye samaki pamoja na
Okay, sasa kwenye pishi la wali lenyewe litatumia maziwa tu kama mnavyoyaona haya hapa pamoja na nazi. Ila sasa tukija kwenye sangara, sangara na mambo mengi. Atahitaji maziwa kwanza kufanya marination, atahitaji barafu. Hicho ndio recipe muhimu kwa leo. Kwa nini barafu? Sababu wote utajiuliza maswali, kwa nini ana marinate maziwa na barafu? Kwa sababu hii ni step ambayo naitumia kumtoa shombo na pia samaki kumwandaa awe tayari kuingia viungo ambavyo nitakavyovitumia kuja kumpikia.
Okay. Kwa kumalizia kisha tuambie viungo gani ambavyo unavyo.
Okay, hapa mbele yenu hapa nina pilipili manga kwa ajili ya kumarinate mara pili. Sasa ili kuwa tayari kumpika, nina Sunfaz, biriani, masala pamoja nina curry powder, nina chumvi na kitunguu saumu pamoja na siagi.
Na unaanza na nani? Unaanza na wali au unaanza na
Leo nitaanza na samaki kwanza kwa sababu samaki anahitaji maandalizi.
Okay, so mimi nitakuachia hapa baadaye nitajoin.
Okay, sawa, shukran. Twende jikoni sasa.
Twende jikoni. Twende jikoni.
Niko mbele yenu kuwapikia samaki wa maziwa pamoja na wali wa maziwa. Hivyo basi naombeni makinika nami na mimi hapa jikoni hadi tamati. Hivyo basi hatua ya kwanza nitaanza kuweka barafu kwenye chombo kama ifuatavyo. Unaweza ukatumia barafu au maji ya baridi, ila mimi napendelea sana kutumia barafu. Utatia kwa kiwango unachokihitaji kutokana na wingi wa samaki wako. Mimi samaki wangu ni mmoja huyu na nimemkata kwa vipande vitano. Hivyo basi hatua itakayofuata baada ya kutumia barafu nitaadi maziwa kwa sababu recipe ya marination inaitwa Iced Milk Bath Marinade. Kwa hiyo itanilazimu nitumie maziwa kumarinate samaki wetu. Nitabakisha maziwa kidogo kwa ajili ya wali, hivyo sitatumia yote. So step inayofuata ni kumchukua samaki ambaye ni aina ya sangara na kumtia kwenye mchanganyiko wetu wa barafu niliyochanganya na maziwa. Utamtia taratibu, usiwe na haraka ndugu mtazamaji, taratibu mtie samaki wako, hakikisha ameenea kwenye huu mchanganyiko. Utamwacha samaki wako kwa dakika 15 ili ile shombo yote iweze kukata, kwa sababu huu mchanganyiko wa barafu na maziwa unasaidia kabisa kuondoa ile shombo yote. Samaki anabaki ametakasika, hana harufu, pia anakuwa na ladha nzuri utakapokuja kumchanganya na viungo vyako. Sasa kipindi namwacha samaki atakasike kwenye maziwa, nitakuja kuandaa viungo vidogo vidogo. Nitakuja kuandaa hoho pamoja na karoti, vitunguu na nyanya pia. Kwa hiyo hatua hii nitaanza kukata hoho kama ifuatavyo. Oh, kisu hiki hakinifai. Nitaomba kubadilisha kisu. Nitaanza kukata hoho.
Leo nitatumia hoho moja, ila kama utapendelea ndugu mtazamaji, wewe unaweza ukatumia hoho zaidi ya moja. Kwa hiyo ni maamuzi yako na ni machaguo yako. Ila kitu ambacho napenda kuwaambia ni kwamba hii recipe ni nzuri sana sana. Unaweza ukajaribu ukiwa nyumbani kwako, hata sehemu yote ambapo unahisi ukiitumia italeta furaha kwenye mlo wako wa jioni, wa mchana. Ni mzuri sana. Natumai wengi hamjawahi kuona hii recipe. Samaki anatiwa kwenye maziwa kuchanganywa kwenye barafu. Ni kitu ambacho kitawashangaza, ila hii ni recipe ambayo nimewaandalia Watanzania ili muweze kujifunza mapishi mbalimbali. Sasa baada ya kukata hoho nitakuja kukata nyanya. Nyanya unaweza ukakata kwa shape yoyote ambayo wewe unahisi itakupendeza. Mimi nimeamua nikate raundi kama mnavyoona hapa. Kipindi naendelea kukata nyanya, ndugu watazamaji, kama mtakuwa mna maswali kuhusiana na hii recipe, msio wachovu kuuliza, nipo kwa ajili yenu, nitauliza, nitawajibu, sorry, nitawajibu na nitawaelekeza. Siku zote mimi sio mchoyo wa recipe, yani the way nilivyo, napenda kila mtu apate kitu kizuri. Kama hujawahi kujifunza hizi recipe mbalimbali, kwa sababu hata kwenye activity zangu kubwa mara nyingi nimefocus sana na recipe. Kwa hiyo miongoni mwa hizo activity ni kama hii, kwa kuwaletea hii recipe ya iced bath marinade, yani samaki analowekwa au anatakaswa kwenye barafu na maziwa. Na pia tutapika wali wa maziwa ambao tutauchanganya na nazi kwa kutumia mafuta ya mgando. Mafuta ya mgando nikimaanisha siagi, hatutatumia mafuta ya kawaida. Kwa hiyo stay tuned, kipindi naandaa samaki, wewe kaa tayari hapo kusubiria wali wa maziwa. Nyanya zetu zipo tayari, kwa hiyo hatua itakayofuata hapa ni kumalizia kukata kitunguu. Kama mnavyojua, wahenga wanasema namkata mwanangu nalia mwenyewe. Ndio hii ndio hatua inayofuata. Kwa hiyo tuvumiliane, maana hii ndio step ya kuanza kulia jikoni before hata chakula hakijaiva. Kikubwa cha kuwashauri, kuweni makini sana mkiwa mnafanya hizi activity, hasa kwenye ukataji wa vitunguu, ukataji wa nyanya na vitu vingine. Ila umakini zaidi zidisheni sana pale ambapo unapotaka kupika hii recipe, hakikisha umejipanga vizuri, kwa sababu maziwa na barafu vinahitaji umakini wa hali ya juu. Sababu hii recipe ni very classic kwa kweli, sababu kitu utakachokitoa hapa ni kitu ambacho kizuri. Okay. Mimi nimemaliza zangu kukata kitunguu. Kwa hiyo sasa hatua itakayofuata sasa hapa ni kumchukua samaki wangu. Natumai dakika 15 zimeshaisha. Nitaenda kumtoa kwenye haya maziwa na kumtoa maziwa kwa kumkausha au kwa kumuosha ili niweze kuchanganya viungo vyangu vya kumchanganyia aweze kupikika. Okay. Oh. Okay.
Okay. Nitamtoa samaki wangu kwenye maziwa ili niweze kumwandalia viungo ambavyo tumevizoea. Mpaka hapa samaki wangu na shombo itakuwa ishatoka yote, kwa sababu nimeweka ndani ya dakika 15. Kama ulikuwa unanifuatilia, natumai utakuwa umezihesabu. Kuna maswali yatakuja, hayo maziwa umeyapeleka wapi? Haya maziwa yanamwagwa kwa sababu hayawezi kutumika tena. Sababu kitu ukishakitia shombo ya samaki si mazuri kwa afya. Kwa hiyo kuna ambao mtatamani kuendelea kuyatumia, ila si vizuri, si shauri. Kwa hiyo utamwaga haya maziwa ili uendelee na hatua zingine. Nitaosha chombo changu ili niweze kutumia tena kwa ajili ya kufanyia marination ya pili. Okay, badala ya hapa nitaanza kuchukua viungo spices zangu. Niliwaambia nitatumia pilipili manga. Nitatumia pilipili manga. Sidhani kama hapa pako favorable, ngoja nije sehemu nyingine. Ili muweze kuona vizuri, inabidi niwaonyeshe step by step. Nitamchukua samaki wangu, nitamweka kwenye chombo baada ya kumtoa kwenye maziwa. Okay. Kwa kawaida tunaanzaga na kutia chumvi kwa ajili ya ladha. Hii ni step muhimu. Kwa samaki wako utamtia chumvi. Samaki akikosa chumvi, ndugu yangu, sasa kama unakula makapi. Kwa hiyo muhimu samaki umtie chumvi kama hivi. Chumvi ya kutosha ili ashike vizuri. Chumvi, usibanie chumvi. Tia chumvi, nasisitiza tia chumvi. Baada ya hapo nitatia curry powder. Si lazima, ila kama unapenda samaki wako awe very spiced, utatia curry powder. Kuna hii kiungo cha sunfaz, ni kizuri sana kwa ajili ya flavor. Yaani samaki wako anakuwa ananukia, anakuwa na ladha fulani hivi, ladha amazing sana. Kwa hiyo baada ya kutia hapa, nitakuja kumalizia na hii black pepper. Tia tu kiasi. Hatua mwisho nitakuja kumalizia kutia kitunguu saumu. Kitunguu saumu sasa patia cha kutosha ili viungo vyote vishikamane na nini? Vishikamane na samaki wako. Haya mambo yote inabidi ufanye taratibu. Hakikisha yani unafanya kwa umakini, yaani usiwe na papara, usiwe na haraka jikoni. Taratibu unapika. Tusisahau bwana limao, huyu ni muhimu sana kwenye vitu vya shombo shombo kama hivi. Limao ni muhimu sana. Limao pia kazi yake kubwa kama hivi, kubalance ile ladha ya mchanganyiko, yani vile vitu vya mchanganyiko. Kuna wale wanaosema wanatia kuondoa shombo, it's okay, it's fine. Ila pia kwenye kuhakikisha viungo vinakaa vinashikamana na samaki wako au nyama. Napenda mimi nitatumia moja. Nitamchanganya vizuri. Hakikisha viungo vinaingia sehemu yote, yani visikae upande mmoja, kwa sababu kuna wengine wanakuwa na muacha samaki anakuwa na viungo vinakaa upande mmoja, hiyo itapelekea kuwa na uchungu. Kwa hakikisha viungo vyote vinasambaa, yani samaki anapata viungo mwili mzima, hasa kwenye kichwa. Kichwa mara nyingi kinakuwa hakifikiwi viungo. Kuna barafu, okay. Okay. Baada ya kumfanyia marination samaki wetu, nitamwacha ndani ya dakika 5 ili viungo viweze kuingia kwenye samaki. After that nitahamia kwenye wali. Na wali wetu wa leo ni wali wa maziwa uliokuwa na nazi pamoja na margarine, au kwa wengi tunatumia jina siagi.
So hivyo basi mahitaji yetu ni kama haya. Leo tuna wali ambao ni mchele wa basmati, tuna hiyo margarine yenyewe au siagi ambayo nataka kutumia kwa mbadala wa mafuta. Sitatumia mafuta ya kawaida, nitatumia hiyo siagi. Nina nazi ipo kwa ajili ya kupikia wali pamoja na maziwa. Haya hapa mbele yenu. So nitaenda kuchukua sufuria kwa ajili ya kupikia huu wali. Oh. Niwaambie ni kitu kimoja ndugu watazamaji. Huu ni mchele wa basmati ninaotumia leo. Kwa hiyo nitahitaji chombo kikubwa ili utakapofura kuongezeka uwe na nafasi. Kwa hiyo hebu ngoja kwanza nikisuuze chombo changu sababu afya ya jikoni muhimu na usafi wa vyombo. Chombo ni kisafi ila napendaga kukisuuza kwa mara ya pili ili kujihakikishia. Huwezi jua, unaweza ukaomeosha chombo chako ila sasa ya Mungu mengi akadondokea mdudu au mavumbi yakaingia. Kwa hiyo muhimu tu tunapitia vifaa vyetu vya jikoni kuangalia usalama ukoje. Okay. Hatua hii hapa nitahitaji maji. Oh, kuna jagi. Okay. Kwenye maandalizi yetu ya huu wali wa maziwa nazi, hutahitaji vitu vingi sana. Utahitaji maji ambayo ni muhimu. Maji mimi nimetumia vikombe viwili vya kawaida. Utahitaji maziwa. Haya ni muhimu, maziwa. Kama recipe inavyosema, wali wa maziwa. Maziwa nitatumia kidogo sana, nitatumia kidogo sana. Kwa sababu unajua kuna wengi wetu sio wapenzi wa maziwa. Kwa hiyo nitahakikisha mlaji anayekula wali ana enjoy hii recipe. Kwa hiyo nitakachokifanya nitaongeza maji mengine. Nitaongeza maji ili maziwa asisikike sana. Yaani ile ladha ya maziwa iwe kati na kati. Nilisahau kuwasha jiko ila sio mbaya. Sasa nitaliwasha jiko langu. Jiko langu liko tayari. Kipindi unapika utaweka moto mkubwa ili kuhakikisha kwanza maji yanachemka vizuri, maji ambayo yamechanganywa na maziwa. Baada ya hapo utakuja kuchanganya na nazi. Kwa wapi? Nitachanganya na nazi kabisa. Nazi sitaitumia yote, nitatumia kiasi kwa sababu pia hata kwenye pishi la samaki kule nitakuja kutumia hii nazi. Kwa hiyo nitatumia kidogo, nitachanganya taratibu, nitachanganya. Okay. Nitakuja kutia hii bata yangu au siagi yangu. Yenyewe leo itareact kama ndo mafuta. Uzuri kila mtu ana mapishi yake. Ila leo nimekuja kuwapa hii pishi. Najua halijazoeleka hili pishi. Wengi wanatumiaga wali, mafuta kawaida, maji wanapika. Ila nimewaletea hii recipe kwa wale ambao wanapenda kula vizuri. Of course watu wengi wanapenda kula vizuri. Na I wish watu mjifunze hii recipe. Hii recipe ni nzuri, amazing na ina ladha nzuri sana. And when you eat, Hiki chakula, yani you will feel kwamba nimeonja kitu kipya. It's me Juma Misosi, niko mbele yako hapa kukuletea mambo mazuri. Wewe tulia tu, mambo mazuri yanakuja. Hivyo basi kipindi yanachemka, mimi nitaacha hii margarine niloitia humu, au wengi tumeizoea kwa jina la siagi, ichemke na iyeyuke. Baada ya kuchemka vizuri, nitakuja kutia wali wangu. Kwa hiyo nitafunikia. Chumvi nitakuja kutia baada ya kuchemkia. Nitakuja kutia chumvi.
Twende jikoni. Twende jikoni.